Esma, umesikia hapa kuhusu kupewa uwezo wa in the future Bwana Zelensky kuja kuanza kuzalisha makombora ya Scalp ama Storm Shadow, lakini pia tumeona amekuwa akiomba sana pia apewe license na uwezo wa kuzalisha Patriot. Unadhani akiwezeshwa, akipewa huu uwezo wa kuzalisha makombora ya kujizuia na mengine ya kushambulia, kuna namna yoyote ambapo anaweza akabadilisha mwelekeo wa mchezo katika vita vinavyoendelea na Urusi?
Mtazamo wangu mimi ni hapana, ila utamwongezea uwezo wa kumuumiza Urusi, kwa sababu ukiangalia kwenye line of contact, sehemu ambayo anapigana Mrusi taratibu anaendelea kusonga mbele. Yani hiyo ndo sehemu ambayo ukiangalia mainstream media haiongelei, yani wanaongelea tu sehemu ambazo either Ukraine kashambulia, iwe ni ghala za mafuta, juzi kulikuwa kuna sehemu za Wildberry na sehemu kama hizo, lakini kwenye line of contact kila siku Mrusi anazidi kusonga mbele, anazidi kutafuna maeneo mdogo mdogo, ila hiyo ambao wanaongoza narrative za kwenye media huwezi kuiongelea, ila kusababisha madhara, pain points kwa Mrusi hizo anasababisha madhara, na akiwa na hii capability itamuongezea uwezo wake wa kusababisha madhara. Sasa ukiangalia kuna capabilities ambazo tangia amepewa zimekuwa zina madhara. Tangia kipindi kile alivyopewa HIMARS ziliongeza madhara, alivyopewa ATACMS zimeongeza madhara. Sasa hivi ana drones ambazo zina uwezo wa kushambulia ndani ya Urusi zimeongeza madhara. Ukiangalia kwamba kipindi cha nyuma alikuwa silaha wakimpa walikuwa wanamzuia asishambulie ndani ya Urusi, lakini baada ya kumruhusu kushambulia ndani ya Urusi zimesababisha madhara. Ila kuna vitu vya muhimu ambavyo inabidi to pay attention ambavyo vina madhara. Mfano ni ameshaongelea Henry, nchi ya kwanza ambayo kiongozi wa nchi anaenda kutembelea baada ya kuteuliwa au baada ya kushinda uchaguzi huwa ina ujumbe mzito sana. Sasa ukiangalia kwamba kaenda Ukraine katika nchi zote kushinda washirika wake wote, cha kwanza. Cha pili, aina ya kauli alizozitoa, anasema Uingereza inaacha mkakati wa kutokushare silaha. Hizo ni restrictions. Mwanzo walikuwa hawashei silaha, na anasema na kuanzisha kufundisha na kuweka technology. Hiyo ni TOT, transfer of technology. Hii inamaanisha Ukraine haitategemea tena upatikanaji wa misuli kutoka Ulaya, yani hawatategemea tena kuwezeshwa kutoka Ulaya, bali itajenga uwezo wake wa kudumu wa kijeshi. Kwa hiyo inaipa uwezo Ukraine kuanza kufanya uzalishaji wa ndani. Henry ameelezea kwa undani kabisa, it's not as easy as we think. Tuliongelea kwamba HIMARS na tuliongelea kwamba THAAD inahitaji miaka 2 kuproduce batch moja. Tuliongelea kwamba kwa mwezi Marekani, ambayo kama alivyosema Henry hawako kwenye vita katika ardhi yao Marekani, kwa mwezi wana produce Tomahawks 15. Kwa mwezi wana produce Patriot Interceptors 20. Kwa hiyo utakuja kuona sio rahisi kama watu wanavyodhania, lakini hii symbolically ni kumprovoke Mrusi na kumkera na kumnani. Ila kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tujue. Kuna hizi Scalp ni mradi actually ni mradi wa pamoja kati ya Uingereza na Ufaransa, na baada ya kukubali Uingereza kufichua siri hii, yani kwamba atakuwa anafanya TOT na kumpa Ukraine, ina maana mbili. Ya kwanza, kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia kwa layer ya ndani zaidi, asilimia kubwa ya silaha alizopewa Ukraine ni silaha ambayo ni stockpile ya zamani. Unajua hizi silaha pia huwa zina muda wake wa kuexpire. Sasa nchi inapokuwa haipo vitani, ina stockpile, inaweka shehena, alafu ikimaliza ikishaweka shehena, kwa vile haipigani zinakaa. Kuna zingine zina expire baada ya miaka 2, zingine baada ya miaka 5, zingine baada ya miaka 10 na kuendelea. Kwa hiyo asilimia kubwa ya shehena, ulikuwa ukisikia kwamba Ukraine anapewa msaada, walichokuwa wanafanya zile hela wao wanachukua shehena, labda mfano tumempa Tomahawk 100 Ukraine, then wanatoa za kwenye maghala, Wanampa Lockheed Martin au wanampa Boeing au wanampa BOA au yoyote ambaye anahusika, anatengeneza stockpile mpya, wana replace zile za kwao. Kwa hiyo asilimia kubwa ni hizo, lakini Scalp, Storm Shadow zimeprove kuwa ineffective dhidi ya defense system za Mrusi, imeweza kudeal nazo accordingly, na ndo maana hapa kati hamsikii tena zikiongelewa Storm Shadow wala Scalp na hizo aina za stealth cruise missiles. Mrusi ameweza kukabiliana nazo, na hata wao kipindi cha nyuma walishaongelea kwamba these are outdated kutokana na sphere of war inavyoenda, wanahitaji kudevelop nyingine. Kwa hiyo pamoja na hayo, wanampa capability ambayo pia unaweza ukasema kiasi fulani ni kama imepitwa na wakati. Sio kwamba haina madhara, ina madhara, inaweza kufika, lakini countermeasures zipo, na kwenye vita huwa silaha mpya ina takriban miezi 6 kabla haijakutana na countermeasures. Wakati HIMARS zilivyokuwa introduced kwenye vita ilimtesa sana Mrusi na ilimsababishia madhara makubwa sana, lakini within 6 months Mrusi akaja na countermeasures na jinsi ya kudeal nazo. Sasa hivi hatuzisikii sana. Then ikawa na HIMARS zilikuwa zina range kama ya kilomita 70 80 hivi, then wakaja wakaintroduce ATACMS ambazo ni short range ballistic missiles ambazo zina range mpaka 300 kilometers, then wamekuja wakadeal nazo. So hii pia ni silaha ambayo wanampa inapitwa na wakati, ila pia anasema hivi huyu Burnham anajulikana kwamba ana mtazamo mkali wa kushoto wa kiuchumi, wao wanamuita Manchesterism, lakini anadumisha msimamo mkali dhidi ya Urusi. Kwa hiyo ziara yake ya kwenda kule tofauti na Washington au Brussels inabadilisha jinsi mahusiano jinsi yalivyo, lakini tunajua kwamba Urusi na Uingereza walishakata mahusiano yao ya kidiplomasia tangia Urusi walivyomchukua diplomat wao kutoka London, hawajapeleka tena mwingine. Kwa hiyo hawana balozi ndani ya Ulaya, ila sasa inaleta provocations zingine. Sasa issue ni kwamba wao wamekuwa wanafanya hivi vitu vingi, na Henry ameongea sometimes hizi ni geresha kwamba mpaka atakapofikia kuwa na uwezo wa ku produce hizo silaha sio leo wala kesho, lakini inampa loophole ya kumpa silaha wakati huu zikafanya mashambulizi, then wakasema sisi hatujampa silaha, amezitengeneza mwenyewe Ukraine. Lakini the reality ni kwamba Ukraine hana uwezo wa guidance system. Ndio maana kila siku anamlilia Elon Musk, turuhusu tutumie Starlink kwenye mashambulizi ndani ya Urusi. Kwa hiyo ile ISR hana, lakini guidance na uwezo wake wa kunavigate na kutumia hizo navigation system hana. Kwa hiyo bado zinatoka kwa Mwingereza, zinatoka kwa NATO, zinatoka kwa Marekani. Kwa hiyo whatever the case, still bado ni wao ndo ambao wanafanya mashambulizi. Issue inakuja ni kwamba Ukraine, no, Urusi amekuwa kama anaremba sana mwandiko, na ndo maana watu wanakuprovoke, wakiona umeremba remba wanaongeza, wakiona unaremba remba wanaongeza. Kwa hiyo hizi ni katika escalation. Biden mwanzo alipoanza vita akauliza mtampa F-16 na M1 Abrams tanks, akasema no, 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 that is like World War 3. Akasema hatutompa, tukimpa vifaru Ukraine, tukimpa F-16 ni kama vile tumeitisha vita vikuu vya dunia. Wakampa manpads, kama mnakumbuka, walimpa Stingers, kuna Charles Gustav ambazo zilitoka kwenye nchi za Uingereza, lakini Uingereza wakampa zakao NLAWs, ndo kiasi kikubwa za silaha walizompa. Lakini kadri walivyokuwa wanavuka mipaka na wakaona Mrusi ha react accordingly, wakaongeza wakaongeza mpaka ikafika kipindi wanampa vifaru, wakampa Challenger 3 za Uingereza, wakampa nani Leopard za Uingereza, wakampa M1 Abrams, wamempa F-16s na vitu vingine, lakini Ukraine, Mrusi bado anaremba mwandiko. Kwa hiyo as long as Mrusi anaremba mwandiko, ataendelea kupush the boundaries. So Putin anaalika hizi provocations ni juu yake. Tumeona meli zake wanavyozifanya, tumeona nini. I don't know, sijui ni kwa sababu gani anaremba mwandiko kiasi hichi, I don't know, lakini the more anaremba mwandiko, the more the people will push kuingia huko na muda mpaka pale Urusi atakaposema enough is enough, act. Lakini pia kuna hatari ambayo pia nani kaisema hapo, ukimpa hizo teknolojia, Ukraine is one of the most corrupt countries. Kitu gani ambacho kinazuia yeye asiuze hizo teknolojia? Cha kwanza. Cha pili, kitu gani ambacho kinazuia majasusi wa Kirusi wasiibe hizo nani wakawa nazo wakazifanyia kazi? Japokuwa nakumbuka kwamba Urusi walishawahi ku disable Storm Shadow ikiwa nzima wakaichukua, najua washaifanyia reverse engineering, washaifanyia nini. Nevertheless, sio kama kuwa na blueprint halisi za hizo. Kwa hiyo ngoja tuone kitakachoendelea. Ina madhara kule, lakini yani hii tunasema it's on Putin's court. Tusubiri tuone Putin atareact vipi. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.